Nilitoka nikaenda pembeni. Kuna mama mmoja alikuwa akiuza ndizi mzee. Basi nilimchezea mazingaombwe pale yule mama. Mchezea mazingaombwe yule mama. Chap. Mimi nikaa nimetoka na ule mkungu mmoja pale. Basi mzee mimi nikakaa juu yake pale. Basi nami safari ikawa imeanza. Kuna baadhi ya watu ambao mara nyingi wao wanaishi majini, walikuwa wakinitazama. Wengine walikuwa wakicheka kwa wale walikuwa wakiniona. Maana walishangaa usafiri wangu ni usafiri mmoja wa ajabu sana. Lakini nami ndio ulikuwa usafiri wangu nikielekea ule kwa wale mabwana. Nilifika mpaka kule ng'ambo baada ya kukuta mabwana wameshafika. Na wao pia walielekea kwenye mahubiri yao walikuwa wamewapeleka kule. Basi sio nikiwa nimekaa pembeni ya ule mto, alikuja mama mmoja, alikuwa ni mganga, alikuwa na mabinti wawili, alikuwa akienda kuwapeleka kwenye yale maji. Ni kama vile alikuwa anaenda sio kuwasafisha, kama vile kuna kitu anaenda kuwapa. Basi mimi nilikaa pembeni kumtazama yule mama kile anachokifanya. Basi niliona yule mwingine akampa design kama vile mdoli. Yaani kama vile ni mtu alikuwa anaomba sijui mtoto. Nilishindwa kumuelewa kwa haraka haraka. Basi yule mama alifanya fanya mibanga vyake pale. Basi nami nikaona ngoja mama na mimi nimchezee mchezo mzee. Basi kila alichoka kifanya mimi nakigeuza. Kila akifanya hivi mimi nageuza hivi. Akiambia wale mabinti labda wachuchumae ndani ya maji pale, basi wale mabinti najikuta mzee wakitaka kuchuchumaa ni kama vile kuna kitu kinakuwa kinawaumiza mzee, basi wanabaki wamesimama. Ulikuwa ni mchezo uliendelea pale. Mwisho wa siku nilimwacha yule mama. Niliona kwamba sio lolote wala si chochote, ni mwizi tu anaibia wale. Basi mimi niliendelea mpaka kule kwa mchungaji alikokuwa ameenda kwenye zile semina zake alizokuwa anazifanya kule. Nilikuta kweli ni zamu yule mchungaji wetu kuingia pale mzee. Ilibidi nifanye mambo yangu pale. Kwanza mzee nilimtangulizia nguvu moja za ajabu sana. Na yeye alikuwa akiniona pale nilipokuwa nimesimama. Basi nami nilikuwa nikienda kwa kila mtu nikimuonyesha, ningemwambia hapa na anakubali. Basi mzee alikuwa akifanya mkono wake kama vile anatupa skadi mzee kuelekea pale kwamba anakemea. Basi wale watu walikuwa wakidondoka chini mzee. Ilitumia kwa muda mrefu sana, nilimpa kama vile nusu saa nzima ili apate kuonesha uwezo wake pale. Kweli watu walimfurahia, wengine walimshangilia, lakini watu walikuwa wanashangilia bila kujua wanashangilia nini. Maana pale walipopo wa ukweli na wapo na wengine wa uongo. Basi kile swali lilifanyika mpaka jioni. Basi ilipofika jioni, wao walienda kulala. Basi mimi nilibaki nikizunguka pale kwenye ule mji nijue nini kinafuatia. Nilitembea sana mpaka usiku. Mzee, kuna majini maji wako pale. Kuna wanyama wengi sana. Kuna viboko wa kweli wanaoishi majini, kuna viboko wa kutengenezwa na watu. Niliangalia sana pale mzee ule usiku. Basi cha ajabu, ikifika usiku katikati ya yale maji huwa kuna sehemu kuna jiwe. Yaani ukija mchana huwezi kuliona mzee. Lakini usiku niliona jiwe moja jeupe. Kwa juu kuna mdada alikuwa anapenda kukaa pale. Yule dada ni design ya samaki wale mnawaita samaki gani hawa? Wao samaki wanapatikana ziwa sana sana baharini. Mimi nilimuona pale. Baadaye nikamfuata. Alipogundua mimi ni mwanadamu, alitaka kukimbilia ndani ya maji. Nikamwambia, au usikimbie, mimi sija kwa ubaya. Nataka tu nikuulize, wewe umemudu vipi kuishi humu na wakati wengi wenu nyinyi mnaishi baharini? Akaniambia nitazame hivi, wa baharini na mimi utofauti wetu ni upi? Nikamwambia hamna utofauti wowote ule. Akaniambia basi haya ndio maajabu ya hapa. Kila kitu hapo nakipata. Kwa mimi nishaamua kuishi hapa, basi mimi siku zote ni wa hapa. Nikamwambia sawa, lakini wakati nakuja mchana ili jiwe sikuliona. Akaniambia hili jiwe kuliona eh. Basi tazama vizuri. Na hata ile meli pale mzee ilikuwa limepaki meli moja likubwa sana. Lakini mchana hivi kuliona ilikuwa ni ngumu. Liko pale mzee na limeweka nanga kabisa, namna hata wasiwasi. Sasa nikajiuliza, na maana kwenye hili mto mpaka hilo lipo mzee, na kwenye ile meli huwezi amini kuna watu wanafanya kazi, wengine hivi wanafanya hivi, wanapakua mizigo, yani kama vile bandari fulani Watu meli imegoa inashusha vitu. Basi niliangalia sana mpaka yule mdada akanambia, wewe ni mganga mashuhuri sana na unaonekana unajiamini sana, hata ulipotoka pale kunifuata mimi nilijua unakuja kunizuru. Nikamwambia mimi ni mengi sana nimeshapitia kwenye uganga wangu na ni mengi sana nimeshakutana nayo, mpaka kukufuata wewe hapa kutoa nizamu ya uoga, jua kwangu ni kazi ndogo sana. Akanambia nasikia huko kwenu kuna nyoka mmoja anasumbua sana, na ule nyoka alitengenezwa na bwana mmoja kutoka mji wa Giza. Nikamwambia hizo habari ulizipata vipi? Akanambia pia sisi tuna watu wetu na tuna siri zetu huwa zinatuonyesha yanayotokea huko kuzimu. Nikamuuliza, je, na wewe uko unakoishi kuna kuzimu? Akanambia ndio, kuna miji mingi tu huko unakoishi, na siku ukihitaji kuja kutembelea huko mimi nakukaribisha. Basi nikamwambia nashukuru nimepata mwenyeji wangu ili eneo. Nikamwambia mimi kuna shughuli ndogo tu imenileta huko. Akanambia umekuja kutetea wale watu wakuja kutupigia kelele hapa. Nikamwambia hapana, wale sio wapiga kelele, wale wako kazini wanatafuta hela. Akaniambia wale watu wanatupigia kelele usiku, watu hatulali yani. Basi nikagundua wale maombi wanaofanya wale watu mchana huwa yanawaumiza sana wale watu huku wakiwa huku kwenye maji. Akaniambia wanapiga kelele, yani hatulali, hatufanyi hivi, hatufanyi hivi. Eh? Yani mpaka wanakasirika, huwa natamani sana nitoke. Lakini kwa sababu wanakuwa wako mbali na mimi, huwa nashindwa nifanyeje tu. Lakini uje wape onyo basi, wasio wanatupigia kelele. Basi niligundua pale kwenye yale maombi ya kweli huwa yanawagusa watu. Basi tuliagana yule dada pale, mimi nilitoka nikaenda nikatafuta sehemu ya kulala. Mzee, kama wewe sio mganga au wewe sio mchawi, basi huwezi kutafuta sehemu ya kulala ndani ya pori. Basi mimi mzee nilitoka kama mganga, nikaenda nikatafuta sehemu, nikazungusha dawa zangu pale vizuri, nikajiwekea zindiko langu mzee. Basi nililala pale. Bundi wanalia, fisi wanalia, ndege wa ajabu wanalia, na ni mara ya kwanza mimi kuingia kwenye kile kimsitu, lakini nililala pale mzee mpaka kulipokucha. Asubuhi nilipoamka nikawa nimeelekea moja kwa moja kwa yule mchungaji. Mchungaji akaniuliza, wewe ulilala wapi? Nikamwambia mimi huwa nalala popote pale panaponistahili mimi kulala. Akanambia da, sewe ni balaa. Basi wakati niko pale ile mchana, kwa mbali niliona kama vile yale mazingira kuna mtu ni mganga. Basi nilitoka, maana waganga mara nyingi wanapenda kutembeleana na kujuana. Nilitoka nikaenda pale kwenye ule mji. Baada ya kufika pale sikumkuta mwenyeji wangu, bali nilikuta tu wapo vijana vijana wengine pale, wengine walikuwa ni wagonjwa. Nilikaa nikasubiria. Ilipofika majira ya saa 2 ile mwenyeji wangu alikuja. Aliponiona pale tukawa tumesalimiana. Kwake nikawa nimejitambulisha mimi ni mganga kutoka sehemu fulani. Akaniambia taarifa zako huwa nazisikia sana. Basi yule bwana aliniambia, mimi bwana uganga wangu hujakomaa. Na sasa kuna watu wengi sana huwa wanakuja hapa kuhitaji utajiri. Yaani wao wako tayari kutoa ndagu ya aina yoyote ile. Nikamwambia basi ni vizuri, maadamu nimefika huku nitaenda, siku nikirudi mambo yatakuwa mazuri. Basi tukawa tumeachana yule bwana pale, mimi nikawa nimeondoka. Baada ya kuondoka usiku nilitoka tena nikaenda kwenye ile jiwe pale kutazama ile meli ndio ilikuwa inashusha watu pale. Yule binti alikuja, nikamuuliza hii meli huwa inaanzia wapi inaishia wapi mpaka wapi? Akaniambia bana, hii meli huwa inazunguka Tanzania nzima, yaani ndani ya nchi, nje ya nchi, meli huwa inazunguka. Na wapo wanaoifahamu hii meli, labda kwa sababu wewe unakuwa ni mgeni uifahamu. Bana, ile meli ilikuwa ni kubwa. Ile meli ilikuwa ni kubwa sana. Yaani kiasi kwamba nilitamani nipate mwenyeji wa yale maeneo aweze kuniambia ile meli ni ya wapi na ilizama ilikuwa ni mwaka gani.
Maana dada aliniambia kwamba hii meli ilizama ni kitambo sana. Lakini watu walijua ilizama na iliua watu wengi, lakini meli huwa ipo na inafanya safari zake mara nyingi sana. Basi nilienda kuitazama ile meli nikisubiri labda mwenyeji wangu yule dada pale aje ili tuweze kuzungumza hata mawili matatu. Basi wakati nimekaa pale muda kidogo, nilianza kusikia maji pale kama vile anachemka. Basi nilijua yule dada anakuja. Kweli muda kidogo tu dada alikuja. Alipofika aliponiona akaniambia, ah, samahani kwa kuchelewa. Nikamwambia bila samahani. Nikamwambia nilikuwa nimekaa hapa na itafakari hii meli. Akaniambia, oh, hii meli nadhani nilikwambia hii meli ni ya zamani sana, nilizama zamani mno, lakini wanaoijua wao wanapishana nayo, hasa wavuvi wakipishana hii meli wao wanaijua na waga wanaipisha. Basi mimi nikasema ipo siku nitakuja nijue hii meli ilianzia wapi na kisa chake kilikuwa ni nini. Basi nikamwambia bana, nimepata rafiki kama wewe, lakini yeye ni mwanadamu, yuko katika kijiji kile. Akanambia yule mganga chipukizi alikuja akabidhiwa uganga juzi hapa na yule mama. Ah, nikaona kama ni yule mama aliyemkabidhi huyu bwana mdogo uganga, hapa hamna kila kitu. Maana yote mama nilimwona uganga wake ni ujanja ujanja tu, yani ni muongo. Yaani ule uganga wa kwenda kununua alafu kutumia ajui. Basi mimi nilimwaga yule binti pale ile usiku. Nikatoka nikaenda kwa yule bwana. Nilipofika yule kwa yule bwana, kuna bwana mdogo alikuja pale kwa yule bwana kutaka utajiri. Lakini yule bwana mdogo nikaona kabisa ile zoezi anataka kulifanya, lakini kama vile atampotezea muda ule bwana, maana uganga wake bado. Basi mimi nilimwambia yule bwana mdogo, mchukue huyu bwana anayetaka utajiri, mpeleke katikati ya ile pori, kuna sehemu nimeshaandaa mazingira, mpe na ile shuka lake pia, umwache alale pale mpaka asubuhi, na alale kwenye ile duara ndio litengeneza pale, asitoke. Basi yule bwana mdogo alifanya vile, akamchukua yule bwana akaenda naye mpaka kule polini kweli. Katikati ya pori mzee, wanalia wanyama ajabu ajabu. Yule bwana alifika pale, akaacha yale mazingira na lile duara lilikuwepo pale. Basi yule bwana mdogo akati kalala pale, akamwambia hivi, unapotaka kupewa utajiri mganga huwa na majaribu mengi sana. Basi mzee, mimi nilienda pale na wanyama wa aina mbalimbali walikuwa wakiunguruma, bundi wakilia, yani kiasi kwamba kumtia uoga yule bwana mdogo. Yule bwana mdogo ilipofika saa 9 ili mingurumo ilizidi kumshinda sana. Ilibidi bwana mdogo arupuke pale alipokuwa amekaa kwenye ile duara, ashindwe kulala, alienda kulala kwenye mti mzee. Basi mimi niliona hilo. Asubuhi kulipokucha yule bwana mdogo alirudi. Bwana alishuka. Nikamwambia wewe bado hufai kuwa tajiri, maana hata kile nilichokupa umeshindwa kukitimiza. Aliniomba samahani sana, akaniambia hapana mzee, nimelala kule lakini nimelala juu ya mti. Nikamwambia utakuwa ulale kwenye ile duara pale. Basi yule bwana mdogo nilimwambia nenda, alafu baada ya wiki 3 uje hapa kwa bwana, atakuwa atakutengenezea dawa. Basi mimi nimchukue bwana mdogo nikarudi naye kule ziwani siku hiyo kwenda kumsimika. Kwanza nikafika nikaita ile mizimu ya ziwani kule, ilikuja pale, nikaiomba sana na imsaidie bwana mdogo awe na nguvu. Basi ilinionyesha jinsi ya kumfanyia yule bwana mdogo. Basi baadhi ya maji nilichukua pale na kuna mabiti nikawa nimeenda nimeyatafuta ndani ya maji mle, nikawa nimetoka nayo. Basi nenda nikampika yule bwana mdogo pale kwake. Nilipika sana. Pika sana, nikamuongezea na baadhi ya majini ya kumuonyesha dawa za aina mbalimbali. Nikamwambia bwana mdogo, nahitaji uwe tishio kwenye hiki kijiji. Na pili, hata ukihitaji kafara za aina mbalimbali, wasiliana na mimi. Hakuna kinachoshindikana. Basi baada ya kumpika yule bwana mdogo, ile kesho yake naondoka kwamba ndio niende nikamwage yule binti pale ziwani, maana yule mchungaji keshamaliza yale manani yao pale. Nilimkuta yule mama akihangaika kule ziwani. Ilibidi nimfuate yule mama kwa kumuonea huruma. Nikamwambia mama, uganga ulinunua wapi? Akaniambia baba, huu uganga mimi ni mtu ambaye nililisi tu. Kuna baadhi ya mambo nabahatisha. Najaribu kuwalisisha watu labda niona watakuwa na akili zaidi yangu mimi, lakini nashindikana. Basi nimtazama vizuri yule mama.
Nikagundua majini yake ni ya kweli. Basi nikamwambia mama, chukua hii anwani. Siku bwana mdogo atakapokuja kwangu, basi njoo naye. Yule mama aliitikia. Pia nilimwacha, mimi nilienda mpaka pale kwenye ile jiwe. Cha ajabu mama alikuwa akinishangaa kwamba nilitembea vipi mpaka nikafika kwenye ile jiwe pale. Maana wengi pale wanaenda kwa mtumbwi au yule mtu anaishi ndani ya maji ndio anaweza akaenda pale, lakini mimi alinishangaa tu nimepita. Yaani kama vile hata sihangaiki mzee mpaka kwenye ile jiwe pale yani. Ni kitu ambacho yeye kilimshinda. Yeye huwa anahangaika sana kutoka pale kuja kwenda kwenye ile jiwe pale, labda ni mpaka kodi mtumbwi na uganga wake wote ule. Lakini alishangaa kidume nimekanyaga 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 mpaka nimefika pale. Kwa macho ya kawaida huwezi kuona nilipita juu ya nini, lakini kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nimetandika pale afu nilipita. Basi nilifika pale nikakaa kwenye ile jiwe muda kidogo, yule dada alikuja pale, tukawa tumesalimiana, nikamwambia mimi naondoka na nashukuru sana hao watu huko kwenu wamenisaidia kumpatia yule bwana mdogo ule uganga, lakini nitaenda nzeni, nitarudi, na nikirudi safari hii kuna vitu vya kufanya juu mimi na wewe. Mimi nitaniambia sawa. Basi mzee, ibidi mimi ning'oe. Niling'oa mzee, ng'oa yule binti pale, akaniambia utatumia usafiri huo? Nikamwambia ndio. Akaniambia sawa. Basi yule binti alinisaidia mzee, alitandika ule usafiri pale juu. Basi mimi nikaa nimeenda. Ule mkia wake ule, yani kuuona hivi inakuwa ni ngumu, lakini alitandika mzee, mimi nilikuwa basi mimi nilitembea mpaka ng'ambo. Baada ya hapo yule binti aliibuka, aliweza kuniaga, nami nikamwambia sitachelewa, nitarudi kukutembelea. Basi niliondoka mpaka nyumbani kwangu. Nilipofika nyumbani kwangu nilikutana na wale mabwana kutoka kuzimu. Wakaniambia kazi imeenda vizuri, nikamwambia ya. Wakaniambia basi kesho andaa mafiga utengeze nyungu 6. Basi waliponiambia hivyo nikawa nimeshaelewa wanamaanisha nini. Basi niliandaa mafiga kama kawaida alivyosema. Basi mzee nikaandaa nyungu mzee. Mzee, kuna nyungu za kumpiga mwanadamu na kuna nyungu za kulipiga jini. Na kuna nyungu ambazo ukipigwa wewe kama wewe mwanadamu na vitu viwili hivyo, mzee, inahitaji uvumilivu hali ya juu. Basi niliandaa zile nyungu mzee, kwa kweli zilichemka sana. Zilichemka sana zile nyungu. Baada ya hapo nilitoka na nyungu moja baada ya nyingine. Nyungu ya kwanza nilienda nao njia panda. Fika pale njia panda mzee, ile nyungu niliiweka pale. Nikawa nimeiacha. Nyungu ya pili nikaondoka nao tena, nikatafuta njia panda ya pili, nifika nikaiweka ile nyungu pale, nikawa nimeiacha. Alafu nyungu ya tatu na yenyewe nikatafuta njia panda nyingine, nikaenda nikaiacha pale. Alafu kwa nyumbani kwangu nikaacha nyungu tatu kwenye mafiga mzee. Basi ilipofika usiku nilifunua ile nyungu ya kwanza mzee. Baada ya kufunua nyungu ya kwanza, kuna bwana mmoja aliletwa pale. Baada ya kufika pale kwangu, yule bwana alihitaji kukabidhiwa kitu kama uganga. Lakini yule bwana kabla kuja kwenye uganga huko, yule bwana alishakuwa na kazi ya utumishi. Kwa hiyo nilihitaji kwanza nimpike na nimweke sawa, afu ndo nimkabidhi uganga. Maana yule bwana baada ya kuachana na utumishi alivaliwa na kitu kama vile majini. Yalikuwa akimtafuta kwa muda mrefu sana, na yale majini ni ya kulisi kutoka kwenye ukoo wao, lakini alilazimisha tu kuingia kwenye yale masuala ya dini. Basi mzee, nilimpiga zile nyungu mzee. Piga zile nyungu sana pale. Piga zile nyungu nakwambia hivi, bwana paka alikuwa anapiga makelele.
Basi ule usiku mzee tukaanza kutoka naye kwenda njia panda moja baada ya nyingine. Basi alikuwa akifika pale njia panda nakutana zile nyungu ziko pale. Mzee alikuwa anataka afunue nyungu moja baada ya nyingine na ajifukize mzee. Ogopa nyungu iko kwenye moto inapokoma, alafu uambie ukajifukize mzee, mtu afunue ule moshi wake ukufuate. Huwa ni balaa. Yaani nilimuona paka yule bwana akabadilika akawa mwekundu. Yaani kawa mwekundu wa hatari. Mimi yeye kunijalisha mzee. Niliendelea na kile kile nilichokuwa nikikifanya. Basi nilitoka pale yule bwana tukawa tumeondoka tumeenda nyumbani. Tulipofika nyumbani nikawa nimemkabidhi uganga lakini kwa masharti. Nikamwambia endapo utautumia tofauti na jinsi ninavyokuelekeza, basi mimi sitakuja kukunyang'anya uganga au kukuangamiza kabisa. Basi yule bwana aliondoka. Baada ya siku mbili nikapata ugeni. Nikapata ugeni kutoka kule ndani ya ule msitu wa Kongo. Kule ndiko nimeenda. Alikuja yule bwana mdogo niliyemsaidia siku ile na yule mama. Basi walifika pale kwangu, niliwakaribisha vizuri tu. Nilipomtazama yule bwana mdogo nikajua kwamba yeye kwake shughuli ni ndogo tu, tutakuwa nishamaliza. Ila kimbembe ni kwa yule mama. Basi nilimtazama yule mama kwamba uganga wake ni wa wapi. Nikagundua ni uganga wa majini. Basi nilimwambia inabidi tufunge safari. Uganga wako utakuwa tuufate chini kabisa ya ziwa huko. Ndio uliko kwako na ndiko watu wako wanakotoka. Basi yule bwana mdogo niliendelea kumuongezea pale ujuzi, nikamkabidhi na baadhi ya vitu ambavyo alikuwa hana pale. Alikaa sawa. Nikamwambia basi unaweza ukaenda. Lakini bwana mdogo alishangaa sana mazingira nyumbani kwangu pale. Ni mazingira aina gani? Maana aliuona mji wangu akanambia, "Da mzee, uko vizuri. Mji wako mtu akija kichwa kichwa anapasuka. Jana anakufa hata kabla hajakanyaga hapa." Nikamwambia hata kwako unatakiwa ufanye hivyo. Basi tuliondoka pale. Kwa sababu mwenyewe nilikuwa na mihadi ya kurudi kumtembelea yule dada ndani ya maji. Basi tulienda mpaka pale. Baada ya kufika pale nikamwambia mama, siku unaenda kuchukua uganga ulienda usafiri gani? Ila mama akanambia nilienda na huu. Nilipomwangalia usafiri mzee, alikuwa ni mamba yuko pale juu. Nikamwangalia vizuri, nikagundua ndio mamba anatumiwaga watu hawa. Ananuiwa mtu, kesho asubuhi nashangaa mtu kaenda kuoga, kachukuliwa na mamba. Basi nilimwambia unaweza kusafiri huu mamba kwenda mikoa gani na mikoa gani? Akanambia hata Ukerewe ukitaka sasa hivi unafika kupitia huyu mamba. Basi mimi nilicheka. Yule mama akaniambia usicheke. Yaani mzee huyu anakupeleka popote pale. Basi tulikajua ule usafiri wake mzee kuelekea kule chini ya maji. Basi tulianza ile safari mzee. Ile mamba alitoka kwa kasi sana pale juu kuelekea kule chini. Basi mzee, huwezi amini, tulitembea na yule mamba mpaka tukafika sehemu akawa kama vile kaweka kituo. Yaani kama vile unavyoona meli inafika sehemu inaweka kituo, na yeye ilikuwa hivyo hivyo. Basi mzee tulishuka. Baada ya kushuka mzee, kule chini kuna miji na kuna watu wamekaa wanapika kabisa bila hata wasiwasi mzee. Basi tulienda mpaka pale yule mama alipoenda kuchukua ule uganga wake. Kafika pale wakanitazama, waliponiona tu wakajua ni mashuhuri huyu. Basi mimi nikawaulizia, jamani, kuna mtu mmoja namuulizia. Akananiambia bana, huyo mtu nimemwacha katikati ya maji hapo, huwa yuko hapo. Akanambia lakini hapa kuku wetu waga wanapotea sana. Nikauliza kuku? Akanambia ndio, huko kuna watu sana wanakuja hapa, ambao wanashangaa watu wamerusha mawavu wavu hapa, mengine anakuja kunasa kwenye bati letu. Basi nikagundua huwa ni wale wavuvi wale. Na maana zile nyavu zao wakirusha kuja kutega samaki, inamaanisha kwamba wanachukua na visivyokuwa vya kwao. Basi mimi nilicheka kwa kusikia ile kauli kusema kwamba kuku wetu, inamaanisha kwamba wale samaki huwa ni kuku wa watu mzee. Sasa nyewe wavuvi mjihadhari sana.
Mnapoenda sehemu mnajua mnataka kutega, kumbe mnatega kuku wa watu. Acheni hayo mambo. Basi yule mama alirudia tena kuniambia na kuagiza huko unakokwenda, kuambia hao vijana, kuku wangu hapa mara nyingi sana huwa wanapotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa ipo siku nitawakomesha. Basi mimi yale yalikuwa hajanipeleka pale. Shida yangu nimpeleke yule mama apate kuwekwa sawa na uganga wake upate kuwa vizuri, alafu pili mimi nimtafute yule binti. Basi yule mama nilimwacha pale kwa wale jamaa walimkabidhi yule uganga. Nao pia niliwaambia kwamba uganga huyu mama uliyompatia wala kuutumia bado. Hem, jaribuni kumweka sawa na kumpa miongozo anatakiwa afanyeje. Na imani alikuja kuchukua kwenu hapa. Basi yule mabwana ibidi tena wamtambike yule mama upya. Maana nilimuona anahangaika sana. Ni kweli anawaletea watu pale kwenye maji, lakini jinsi ya kufanya unaye na wale mabwana inakuwa ni ngumu. Basi na mabwana walimtengeneza tena yule mama upya. Na wakamsimika upya pale, wakafanyia vizuri. Basi baadaye mama nimwambia wewe ukimaliza unaweza ukatangulia, mimi kuna mtu naenda kuonana naye hapo, huyo binti. Basi nilienda mpaka pale kwa yule binti, nilimkuta. Na yule binti pia alikuwa na familia yake pale katikati. Tuliongea naye sana. Baada ya kuzungumza naye sana, lakini wakati tuko pale mzee, kilikuja kitu kama vile ndoano. Na maana kuna mtu alikuwa akiwa anavua wale samaki pale. Basi yule binti akanambia huyu mtu kashazoea sana. Kila anapokuja hapa huwa anaondoka na hawa kuku wangu. Nikamwambia na maana kumbe nyewe ni kuku mnafuga hapa? Akanambia ndio. Mimi kama vile mapambo kwangu, huwa ni furaha kwangu hao. Basi yule jamaa wakati anafanya vile, basi yule binti alitoa kitu kama vile moto mzee, ukamuunguza yule samaki mmoja. Yaani alikuwa kama vile kakaangwa. Mimi sijui tu yule bwana baada ya kuvuta ile ndoano yake kule juu alipomwona yule samaki alikuwa kakaangwa alifanya nini. Na kama alirudia basi yule alikuwa ni Concord. Basi mimi nilibaki nacheka kule chini. Muda kidogo yule mama nilimuona akipita na yule mamba wake. Basi nimwambia yule binti, mimi nilikuwa nimemleta yule mama, ila naona akamaliza kile alichokuwa anakifanya. Nami naweza nikarudi. Basi yule binti hakuwa na budi, alinichukua akanirudisha mpaka juu ya ile jiwe pale. Kweli nilimkuta yule mama yuko pale akinisubiria, maana ile ndio ilikuwa njia ya kushuka kule chini. Basi nikajua yule mambo yule mama, tukawa tumeondoka pale. Basi nami tulifika pembeni, nikamwambia yule mama, mimi nimekusaidia, maana mimi napenda kuona waganga wenzangu wakifanikiwa. Sihitaji uwe mganga wa juu juu, nahitaji uwe mganga kweli. Nadhani huko sasa nimekuwa na waganga wawili, upo wewe, upo na yule bwana mdogo. Naombeni mfanye kazi inayostahili. Leta watu kwa wakati, tibu watu kwa wakati, fanya kitu ukuze jina. Siku nyingine nikija nahitaji basi nikute na wewe mko mganga maarufu sana, na pia umekuwa tajiri wa mali na mifugo pia. Yule mama aliniambia, baba, haina shida, hiyo mimi nitalifanyia kazi. Basi mimi niliondoka pale kwenye kile kijiji mzee, karudi mpaka nyumbani kwenda kuendelea na shughuli zangu za hapa na pale. Lakini wakati niko nimefika mzee, yule bwana mdogo aliniambia, yule bwana alikuja kutembelea, lakini tulimwambia umetoka. Nikamwambia yule bwana mimi nitaenda nyumbani kwake muda sio mrefu, ila wacha kwanza niende kanisani nimuulize mchungaji kule tulikokwenda mafanikio vipi mzee. Na maana kila tulikuwa tukienda sehemu lazima uko tafute watu, tusipoacha mawakala basi tuhakikishe tumepata watu wetu kuja kuwachukua baadaye. Basi nenda kwa mchungaji pale, akanambia bana, kule nimepata watu watano tu ndio ambao nimeona nyota zao kwetu ziko sawa. Basi nimwambia ni vizuri, tumeshawekeza tayari kwa watu watano hao. Basi nilitoka safari nikanyoka moja kwa moja mpaka nyumbani kwa yule bwana, maana ni ujumbe wake nilikuwa nishaupata. Fika yule bwana pale nilikuta kashatoka, kama ni mtu ambaye alikuwa ameshaenda matembezi. Basi nilikaa kumsubiria, subiri mpaka majira ya jioni. Je, bwana alikuja.
Nikamwambia nimepata ujio wako kwangu. Akanambia ndio nilikuja. Nitaka kukuuliza tu baada ya yule ng'ombe kumfanyia vile. Kuna vitu vilikuwa ndani ya yule ng'ombe vitumika kutengeneza yule ng'ombe, ulivipeleka wapi? Nikamwambia walichukua wenye navyo, maana ni kwamba vitu vilivyotoka kwao. Akanambia hapana, kuna kimoja wapo pale kilitoka kwangu mimi na mimi nilipatiwa na yule bwana kutoka kuzimu kule. Nikamwambia basi wenyewe ndo walichukua. Nikamwambia na wewe je, kilitoka vipi kwako? Akanambia siku naenda kule kwenye ule mlima nilivua ile, maana kuna sehemu nilifika nikaambiwa nivue kile nilichokuwa nacho, lakini nilipokuwa nimetundika kwenye mti niliporudi nilikuta ipo. Nikamwambia siku nyingine usifanye kitu kama hicho, na ndio maana bwana alikuzidi maarifa. Basi nikamwambia kama nicho nataka kujua, vile vimeshaondoka mpaka dakika hii viko kuzimu. Basi mimi nilimwaga yule bwana pale, nikaa nimejiondokea, nikarudi nyumbani kwangu. Basi wakati natembea mzee, jicho langu la kushoto huwa likicheza kwangu huwa ni ishara moja mbaya sana, tayari nakuwa nimeshajitokeza. Basi nilikaa mkao tayari nikijua tayari hapa lolote lile linaweza likaja kwangu mzee. Basi kwanza nitoka pale kwenye ile njia nilipokuwa, nilisimama pembeni nione, je, yule mtu anatoka wapi, kushoto au kulia, au mbele yangu au nyuma yangu. Basi nilikaa sana pale. Ghafla nilimwona yule nyoka anapita kwa spidi mzee. Lakini wakati nyoka anapita kwa spidi, nyuma wale mabwana walikuwa wakimfuata. Sasa nikajiuliza, huyu nyoka leo anakimbizwa na hawa ambao ni watu wake, nini shida? Basi mimi ilibidi niwafuate wale mabwana nyuma mpaka kule wanakokwenda, lakini wale mabwana waligundua kwamba tayari kuna mtu anatufuata. Basi wale mabwana ilibidi waachane na yule nyoka. Niliona walitawanyika, huyu akapita kushoto, huyu akapita kulia. Basi nami nikajua kumekucha hapa mzee. Basi mimi nilipita kati kati yao pale, nikamungia yule nyoka kule anakoelekea mzee. Nilifika kule nilikata kona moja kwa moja nikarudi kambini kwangu, maana nilijua huko nakokweza kwenda itakuwa ni zahama. Lakini uelekeo alikuwa akielekea wale watu ni kule ndikotoka nyumbani kule bwana. Basi mimi nirudi nyumbani kwangu nikawa nasubiri majibu kwamba kesho nikienda nijue ni nini kinaendelea au kipi kilitokea. Basi nilifika nyumbani kwangu, baadaye nikamtoa yule bwana mdogo nikamwagiza, nikamwambia bwana, nenda kwenye ule mji, maana nimeacha kuna hiki na hiki kinaendelea. Basi yule bwana mdogo kwa sababu alikuwa ni bingwa sana wa kuchunguza aliondoka pale. Alipoondoka pale akaenda paka kwenye ule mji, akakuta kinachoendelea wala hakuna maathari yoyote pale. Akaenda paka kule mlimani mzee. Huwezi kuamini alichokikuta kule. Alikuja kwa haraka haraka kuja kuniita, akanambia twende ukaone. Nikamwambia nikaone nini? Ukaona ile mabwana wamemuita ule nyoka wa kweli kabisa yani, na wako pale wanamuomba. Basi mimi nilitoka pale mzee kuelekea kule kwa spidi ya hatari ili niwawahi wale mabwana kabla hawajatoka mzee. Ila wale mabwana waligundua kabisa kwamba kuna mtu kaja kuwachunguza na kaenda kuita mtu anakuja mzee. Tunafika tu pale yale maeneo, tukuta wale mabwana wameshapotea siku nyingi sana. Basi mimi nilisimama pale nikiashiria kumuita ule nyoka, lakini ule nyoka kamwe hakuweza kuja. Basi baadaye mimi niliondoka pale na bwana mdogo, nikamwambia lakini wale watu, huyu nyoka walikuwa wanamuomba nini na wanataka nini kwake? Bwana mdogo akanambia kichwa kimoja cha ule nyoka kimeshaumia sana, na nadhani kuna kitu atakuwa anahitaji kwa nyoka mwingine, na hata huyu nyoka mwingine kuna sehemu alishajuiliwa, sijui alikuwa anapambana na kina nani. Basi nikakumbuka ile siku tumekuja humo ndani, pambano lilikuwa ni kubwa sana. Ndio pambano mimi nilimwachia yule mzee. Na laiti ningejua kama ni nyoka sio yule, wala hata nisingemruhusu yule mzee amshambulie huyu nyoka. Basi tukawa tumeondoka pale, tumerejea nyumbani. Nimefika nyumbani nikamwambia bwana mdogo, hii kazi ninayoifanya mimi sijai kuona faida yake yoyote ile wala maslahi yake yoyote ile. Hivyo umeshaona kwamba tunafaidika na nini kwenye hili? Bwana mdogo akaniambia ni kweli mzee, Lakini mimi kama mimi kwangu lina maslahi, maana mimi ndio furaha yangu, lakini kwa wewe mwanadamu siwezi kujua. Lakini hata hivyo wewe mzee kila siku unalalamika hayo mambo, lakini mifugo si unayo? Mali si unazo? Sasa unasema una faida navyo kivipi? Kwani hujafaidika na uganga wako? Nikamwambia ndio, nimeshafaidika. Sasa najiuliza, je, siku nikisema niache uganga, si ndio na mali hizi mali zenu mtachukua, mtaniacha mimi mtupu? Bwana mdogo akacheka akasema hilo ni iliko kwenye mamlaka ya wakubwa wetu, ndio ambao wanaweza wakafanya hivyo. Sasa siwezi kusemea mimi kwamba labda inawezekana au haiwezekani. Nikamwambia lakini wewe umekaa huko muda mrefu na wewe sio mtoto. Wewe huwa ni mtu mzima kabisa. Sema tu ni basi. Akanambia ni kweli, lakini mimi tangia nimeanza kutumikia huku kuna baadhi ya mambo mengine huwa yako nje ya uwezo wangu. Nikamwambia sawa, kama wewe unaona ni hivyo sio mbaya. Basi nikamwambia ni muda wa kwenda kulala huo. Basi tuliondoka pale, tulikuwa tumekaa tukaingia ndani kulala. Tumelala pale, kulipokucha nilitoka mimi kwanza nikaelekea Mzimuni. Kuelekea Mzimuni kupeleka taarifa kwa wale mabwana. Nikamwambia bwana mchungaji kule tulibakisha watu watano.